Yes, rapper Joe Makini Mwamba Kaskazini hivi karibuni ameachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Formula, ambapo humo ndani amemshirikisha Jay Melody kutoka Tanzania, lakini pia 254 Kenya kule amemshirikisha Bien ambaye huyu tulikuwa tumemuona alikuwa kwenye lile kundi la Sauti Sol. Sasa basi kupitia mtandao wa X ambao zamani ilikuwa ni Twitter, Joe Makini ameandika yafuatayo: hii tasnia yetu bana, kuna vitu vinafikirisha sana sometimes, kufundishana uoga kwingi, mtu anakubali kushiriki kwenye wimbo kiroho safi. Unapofika wakati wa kushiriki promo kwa faida ya pande zote, unakuta mtu kawekewa masharti magumu kama utajiri wa kishirikina. Then mwisho akaandika #formula. Mpaka sasa hivi actually hatujajua Joe Makini anamlalamikia nani kati ya maybe Bien au Jay Melody. Ni nani haswa kati ya hao watu wawili ambao maybe haja support ngoma au hajafanya promo kama vile ambavyo walikuwa wamekubaliana? Mpaka sasa hivi hatujajua, lakini pia wasanii wengi wamekuwa wakilalamika kuwashirikisha wasanii wengine tofauti, lakini linapokuja kwenye swala zima la promotion unakuta support inakuwa ni ndogo, mpaka mtu anajiuliza sasa, kwa nini uliamua kufanya ngoma na mimi kama kwenye swala la promotion ambalo tunatakiwa tulifanya wote wawili inakuwa ni mtihani. Mmoja kati ya wasanii ambao tumewahi kuwasikia wakilalamikia swala hili pia ni David. Unakumbuka aliwahi kufanya ngoma na Meek Mill, lakini Meek Mill hakumpa ushirikiano kwenye swala zima la promotion. Kwa hiyo hili jambo kwa Joe Makini sio mtu wa kwanza kulalamika. So far so good, tuendelee kusikiliza ngoma kutoka kwa Joe Makini. Ngoma inakwenda kwa jina la Formula, ni ngoma kali na inafanya vizuri. So Joe, don't worry man, everything will be alright. Let's keep pushing. Mziki wetu pia ni mziki mzuri sana, kwa hiyo tuendelee kumsupport Joe Makini, mwamba wa kaskazini. Lakini pia nyewe wasanii, ukipewa support dada, ukitaka kushirikiana na mtu kwenye nyimbo, basi swala la promotion linapofika usimkunjie, umeelewa? Sijui wasanii wetu bwana. Basi sawa, ndo kama hivyo yani. Mimi naitwa Suzy K. Sorry babe, na tutakapojua kama Joe Makini alikuwa anamlenga nani kwenye issue, basi tutawaletea hapa hapa kupitia e updates kwenye PMTV.